Wala fil mala wayatibau liwalihi. Naam, katika ukurasa wa 13 kitabu ni Kanzul Barahin. Itazame tambihi inatuelekeza nini? Fatanaba ya sadiki, zinduka ndugu yangu rafiki fillah, ambaye tumekuwa urafiki mimi nawe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajitanibi min adhahiki walmulaaba inda tibai aljanaza, jiepushe kuchekacheka na kucheza wakati unapolisindikiza jeneza. Sawa, wako watu na hali kama hizi, mtihani kweli kweli. Mtu anasindikiza jeneza huku anacheka, anafurahi, yuko bize yani, kana kwamba hayupo katika shughuli ya kusindikiza jeneza. Na wengine wanacheza, hawana kabisa lile wala hili. Faqad qala rasulu sallallahu alayhi wasallam salawatullahi wasalamuhu alayhi, bwana mtume anasemaje? Man dhahika au takallama bikalami dunya, yeyote mwenye kucheka cheka ama kuzungumza maneno ya kidunia, fi sab'ati makanin, kwenye sehemu saba, yabaathuhu Allahu yawma alqiyama ala surati khinziri, Mwenyezi Mungu atamfufua siku ya Kiyama akiwa na sura ya nguruwe, au kalbi au qardin, qirada. Si sura ya nguruwe peke yake, pengine ukanyimwa sura ya nguruwe, lakini mbadala wake mbwa, sawa, mbadala wake ngedere, ukawa na sura hiyo. Sehemu saba. Wayakhruju min ad-dunya bighairi iman, duniani hapa anaondoka hana imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya mwanzo fil masjidi, msikitini si pahala pa kuchekacheka na kuongea mambo ya dunia, sawa. Wathani fi tilawati alqur'ani, wakati Qur'ani inasomwa, wakati ule lile eneo Qur'ani inaposoma, hapatakikani mtu azungumze maneno ya dunia amaanze kuchekacheka. Unabadilishwa kuwa si mwanadamu, badala yake unakuwa ni kiumbe cha ajabu, ni mnyama, tena mnyama najisi, nguruwe ama nguruwe. Wathalithu, sehemu ya tatu, fi sala, wakati watu wanasali, wewe ukiwa unacheka ama unaongea maneno ya dunia, ujue siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakufufua na sura kama hizi za wanyama. Warabiu fil adhan, wakati adhana inapotolewa haitakikani mmoja wetu kuzungumza zungumza mambo ya kidunia. Leo hii watu watakuwa wanauza, wanafanya kadha wa kadha, na adhana inasikika, ni mtihani wallah. Walkhamisu fil quburi, sehemu ya tano ni pahala paliko na makaburi, watu wakiwa makaburini au sehemu yenye makaburi ambayo una uhakika hapa pamezikwa watu na ni makaburini, na mahali alquburi, ukaanza kuongea ama kucheka mambo ambayo si mambo yanayokutakia radhi, kwa maana dhikri na nini na nini, ukaanza mambo yako ya dunia, sijui Chelsea, sijui nani, sijui Simba, au mambo ya dunia hayo, sijui biashara, sijui ufanyaje, sijui nini na nini, uko wapi, sijui nini, mambo ya dunia hayo, unalaaniwa bila kujijua. Sawa. Wasadisu inda aljanaza, sehemu ya sita ni wakati watu wanamsindikiza mtu wanakwenda kumzika njiani ama pale wanapozika, haitakikani mtu kuyaleta maneno ya duniani ama kuchekacheka hovyo. Naudhu billahi min dhalik. Wasabiu, sehemu ya saba, inda majlisi ulama, wakati kwenye vikao vya wanawachuoni walipo pahala, labda mwanachuoni anadarsisha au amekaa sehemu, wewe ukaanza kuongea maneno yako ya kidunia, ujue sehemu kama hiyo ni sehemu tukufu, na ukifanya mambo kinje na hayo yanayotakikana kwa matukufu, wewe ni mal'un bin mal'un bin mal'un. Wa idha maktubu, pameandikwa fi Zaburi li Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam, pameandikwa nini? Man dhahika ala qabri almayit, yeyote mwenye kucheka juu ya kaburi la mayiti, fakaannama qatala 60 nabiyan, ni sawasawa na mtu aliyepata madhambi ya kuwaua mitume 60. Subhanallah.
Kumuua mtu ni dhambi, si kumuua mtu mtume. Kuna mtu na mtu mtume, subhanallah. Sawa, kuna kitabu na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Unajua si kila kitabu ni kitukufu, kama ambavyo si kila gazeti unaweza ukalisoma tu hivi hivi, isipokuwa karatasi ya Mwenyezi Mungu ndani kuna Qur'ani, ndani kuna hadithi za Bwana Mtume Muhammad tukufu sana. Sasa hata wanadamu, si kila mwanadamu ni mwanadamu wa kawaida, sawa. Kwa hiyo makosa makubwa sana ya kumuua mtu, sembuse kumuua mtume. Sasa hawa ni mitume 60, madhambi yake ni makubwa mengi, marefu na makubwa. Sasa unakuwa ni kama mtu aliyewaua mitume 60. Wa ummahu wa abahu, sikiliza, na dhambi kubwa ni dhambi la kumuua mtu baba na mama yake aliyomleta katika hii dunia. Sasa unakuwa ni mtu wa hivyo, inta habari zimeisha. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe sehemu kama zile tuzizingatie, tujikute tunayafanya mambo yanayotakikana, si kinyume chake kama kucheka na kuleta mazungumzo kama wanavyofanya watu wengine. Watu wanazika, mtu anaongea mambo yake ya biashara na mambo mengine ya kidunia tunayoyajua na tusiyoyajua. Inshallah naweka kituo hapo, nije niondoka na ukurasa wa 15, salatul janaza.